Naam, tuko saa 12 saa za Afrika Kati, ikiwa ni saa 1 majira ya Afrika Mashariki. Hii ambayo unasikiliza ni Baraka1 TV na mimi ni ndugu yako Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP, ambaye kunakurushia haya matangazo, na moja kwa moja tusikize wananchi wana mitazamo gani.
Nyie batoto ya Sud Kivu, mutimu kichwa yenu saa zote munalala mujue ile kitu, kwa sababu ba généraux habapendi ile vita viishi. Kama vitile ke we maison militaire mulishajua huyo alifanya hivi, alifanya hivi, alifanya hivi, ni traître, aliangusha ma tena bana. Sasa injuri sasa ilikuwa barsio ba mtupe sasa Uvira, maana kwa Uvira inashindikana bwana, uende kule, c'est grave. Kwa hiyo watoto ya mama, watoto ya baba kabisa, msimamo ni ule ule waite pesa.
Nguvu
Tungale watoto watu wanasema msimamo ule ule, huyu msimamo huyu unasauver Uvira. Ungekuwa babwana ndio ndio kama hivi tuko na problème. Naenda kusema hivi, problème ya Constant Mutamba iko troublant, bandugu wapenzi. Kope haiko oh, alikula pesa au hapana. Kope ni hii wale wa wanani ile mapoto ya Union Sacrée njoo inamfungisha Mutamba na bagénéraux na bamagistrat, yani ni clique moya murefu. Mwiyo clique Jean Pierre Bemba imo ndani, Kamerhe imo ndani, premier ministre huyo Suluhu iko kama nani hapa, Judith iko ndani, na bagénéraux ba mingi bako ndani. Banaona ke balimwambia président aseme huyu petit anakuya vibaya, huyu petit hatupendi kwa sababu sisi ndio tunakupatia nguvu mu Union Sacrée, hatutaki huyu petit. Huyu petit anakuja iko moto, iko na popularité ya kufa mtu mpaka monde entier. Sasa mumkamate kwanza huko, mumutie kwanza wamsahabu. Parce que hapa kuko Jean Pierre Bemba anakuwa anapenda awe président mu 2028. Kamerhe anataka kuwa président mu 2028. Na wengine na wengine sa compter ba Katumbi, bageni ba Katumbi, ba Fayulu. Ndio maana kwa kuona kama bana président hapana, huyu mpeti mumutie kwanza huko, mumutie fasi ya mzuri tu, asipate taabu nini, mumutie fasi ya mzuri, gouvernement bora ilipe. Msimtie président makalo wala mumutie au oublier na population. Hiyo njo kope yenye Mutamba anafungiwa, sio zile franga mnasema 19 milioni, hapana. Balikuwa kuona Mutamba iko na touche, population ishaanza mupenda, na hii population kumpenda basi fini. 2028 huyu petit atapata magistrature, atapata magistrature huyu petit atapata présidence. Ndo kope hiyo, wadugu wapenzi wa Kivu, wa Sud Kivu, wa Nord Kivu, wa Maniema, Kongo en général, Constant Mutamba anafanyiwa kope moya ya hali ya juu. Unaona, banamwambia 5 kwanza, ile 5 kwanza wanapatia 3 ans ya prison na 5 hawezi kuvoter. Wewe uniambie ni kosa gani yenyewe mtu anaweza kufanya hivyo? Juu kule kuvote kule ndio wanamuua. Na ndio kwenyewe wale tuma bamfanye hivyo. Bandugu wapenzi, Kongo haitaendelea. Tuombe Mungu sana, Kongo haitaendelea. Unataka kutosha kichwa pop banagonga. Yaani Mutamba hapa banamwona hata pete na kwenda étoile mbaya.
Ni kwa sababu aliona ya kwamba panakuwa progression ya wazalendo huko vilimani. Sasa akapenda sasa aje aharibu ile progression juu wanajua ya kwamba watakapovunja nguvu zao za kule vilimani watakuwa wale wa Twirwaneho, wale wa Imbonera, wa Twirwaneho, wa FNL, sijui wa Ngumino na wengineo, Watashindwa, watakuwa hawana nguvu tena ya kupigana, na itasababisha wale wazalendo waende kupigana sehemu za Bukavu pamoja na Kamanyola ili kuweza kuirécupérer. Na kwa hiyo hizo hesabu wa jamaa Wanyarwanda wameziona tayari, sasa wanapiganisha kuja kudéstabiliser ili pasipatikane na nguvu ya kuprogresser vers Bukavu, kwa sababu Minembwe na zingine sehemu za huko vilimani zitakuwa tayari zimeishwa kuwa neutralisées pamoja na wazalendo. Sasa kwa hiyo mimi nilikuwa na wazia kwamba ni bora zaidi kufanya manifestation, kufanya couvre-feu kupitia kabisa kama jinsi walivyosema au jamaa sijui huyo Makanaki pamoja na mheshimiwa Yakutumba wajikaze kabisa, wafanye msako mkubwa ili kuweza kutafuta wale wenye kuwa wainfiltrés wenye kufichama kabisa katika hoteli hata katika manyumba ya wasuspects wenye kupatikana hapo Uvira. Haizuru nani, wafanye mambo kama vile hayo, ili kweli Uvira iweze kutoka katika matatizo. Tulikuwa na mengi ya kuzungumza, ila kwa bahati mbaya mtandao hukuweza kutupatia na muda mara moja kafika na katika, ila naamini ya kwamba tutapata muda baadaye. Hayo ndiyo yalikuwa machache niliyokuwa nayo ya kusema. Ndugu, nawatakia siku njema.
Baraka1TV, ndugu Rajabu, unasemaje? Salama? Sisi tuko salama, tunashukuru Mungu kwa neema yake. Ya mie nitaka kwanza kuzungumzia mambo kidogo hapa kuhusu hii mambo ya Constant Mutamba. Mimi naona hapa vitu vimeweko vinapitika Mkongo na Tshisekedi iko mu plan yavyo. Juu Tshisekedi na yeye ashaona kama Mutamba ni chouchou de tout le monde, na kama isha préparer yeye ataweza kufanya candidature ingine tena, ama yeye asifanyi, kumbe asha préparer ungine mwenye atapitisha pale, na kama akukuwa na vision yake ya Mutamba njo aende pale, na ataweza kufanya hiyo plan ya hivyo. Juu tunaona Mutamba banakalikile masiku zenye zinafikia Tshisekedi mandat yake teza kaisha, njo banapatia ile 3 ans. Juu mtu kama vile Tshisekedi président de la République, unajua kama Mutamba ile franga kuikula alitosha tu mui benki akayamisha mwingine benki franga, lakini franga ziko pale ya kukula. Alafu kitu kile kinashangaza, bisuma vyote vyenye vinaiba franga, président anajua bale bakamere ingine vitu vyabo bako free. Ushaona, ndio maana ule jamaa alisemaga Kongo kama mtoto wako ni mwizi usimupigi, ni kipaji, ni kipaji juu akipata kazi mserikali ataza kaiba sana, juu serikali inafunga watu wenye abastahili kufungiwa. Kongo ishakuwa corrompu kuanzia kuba président, kuba jaji, ba parquet bashakuwa corrompu. Kwanza bale bazee bote bale bile bizee bile bote bitoke kwanza, kwanza ni bilozi, alafu akili habina, bishakuwa corrompu, Kabila sha bicorrompre, ile yote ni kuangalia tu, lakini Mungu mwenye alimuumba Mutamba, ule jamaa ataongoza Kongo tu. Ule jamaa ni Lumumba, bafanya basipofanya haye vile vyote bataishuwe tu, bataishuwe wenye bako banafanya. Na Tshisekedi anajua hii plan. Kwanza Tshisekedi na yeye inabidi watu wamfanyizie propaganda atoke kwanza, watu wako banamsupport jua nini? Mimi naona kwanza hata watu baache njia moya yenye kama batamfuata ng'ambo za kule manani kupita manani kwenda Mabutembo mawapi, baende ng'ambo ya Kinshasa, baachilie bale ba M23 bamfuate kule. Sisi tu défendre tu njia nani, Sud Kivu yetu huku, tuachane baende kumtoa tu juu ana maana na yeye.
Pole sana baba yangu, pole Wakongomani wote, pole. Nchi yetu ishakauziwa zamani kabisa, hakuna la kusema, hakuna la kusema. Hatuna tena msimamizi wa kutusemea sisi Wakongomani. Tulikuwa tunawazia kama Tshisekedi atatuunga mkono, atakuwa anatusemea. Yeye ndio mwenye iko anataka kutuangamiza. Vile kama atowe ule kweli, tafuta tunasema naye ni 23 mu wengine ba 23 juu hawezi leta adui muwatu akuyamalize nchi yote nzima, habitawezekana. Hawa watu gisi wamesha tumaliza, walituacha wajane, walitumalizia, walituuia babwana zetu, waliua watu, watoto wa watoto wa watoto wengine, babiana betu bote bamesha kufa kufa juu ya uyi Ikanambe Kazemberere ikwa natuma ile wakati ikwa na anawinda bamai mai batu bana batoto banaume banakosa mahali watakuwa, anakuwa na bakuta mpaka huko bilimani, njo anataka tena atuuishie batoto, atuuishie bakaka yetu. Kweli Mungu wa mbinguni gisi alikuwa anasaidia wengine zamani na mpaka sasa Mungu angali anasaidia, angali anafanya. Kweli Mungu vyenye iko anatufanyizia ni vingi, hatuwezi mshutumu Mungu. Sasa venye iko anafanyizia hakuna, habana shukurani. Kama huyo Tshisekedi angekuwa anaona vyenye batoto yetu bako banafanya, aba batoto bazalendo bakaka yetu, batoto yetu, hangetuma huyu Mnyarwanda kule. Musimame tu na wazi. John Kashama kule Ituri balimutoa bakampeleka fasi ingine. Batu ba Ituri balisimama, balisimama bakakatala, siye hatutaki mtuletee mwingine mtu, hatutaki mtupatie Kashama wetu. Kashama wetu njo mwenye anatutetea, anamaliza baefu nalu balikuwa banatumaliza, ye mwenye iko anapigana na baefu nalu. Sasa na sisi huyo nilisikia matangazo ya mchana akasema mbwa atakuwa anapiga batu benye atakutanisha mubarabara. Si unaona abo batu ni bauaji siku zote. Ayo utakuwa unapiga batu abakupendi, unakuya kubafata mumuji wao, si aende kwabo, Si aende kwabo. Baba yangu pole sana, nabaonea huruma kweli, tuko tunalia huku siye, tuko tunalia huku kabisa. Batoto yetu bakaka yetu tena banataka kuwa kama gisi balikuwa banateswa wakati ya Kabila. Tulikuwa tunawazia kama Tshisekedi njana baunga mkono, banataka kuwa nabo wazi, bawe bakuwe banatembea gisi banataka, hakuna boga tena, bakuwe banaenda banajificha kweli. Sie venye tulikuwa hapo Uvira gisi balikuwa bana mwake na huyo Olivier baliona Banyarwanda njo bamana kuliko Bakongomani benye nchi yao.
Hatafika tena
Baba pole sana, Mungu awalinde. Tuko tunabaombea, Mungu awalinde kabisa, wasaidie mahali pote wazalendo walipo. Mungu aendelee kuwashikilia juu habana usaidizi. Baliona bazalendo habana wa kuwasemea, ndio maana wako wanafanya vitu kama hivyo. Mtu hawezi toka mwinchi yake kuwa na nchi ya Kongo inakuwa ni nchi ya kunyambia imo na kujipanguzia imo umo. Batu banatoka kwenye banatoka banakuya kujipanguzia mwinchi yenye aina ya kwabo.